Naondoka. Karibu.
Asante.
Jamani, ungetumia taka kipolo.
Hamna, tunawahi majukumu.
Jamani, tuna kipolo. Wewe Zawadi? Sawa.
Hamna.
Hamna kipolo, hamna kula. Eh, jamani.
Siku nyingine.
Siku nyingine eti. Haya bwana.
Sisi tunaondoka.
Haya jirani, karibuni tena. Haya jamani. Salimia message chuma hapo.
Haya.
Hajambo, naye haonekani.
Hajambo.
Ila yupo.
Yupo.
Kashajifungua.
Kashajifungua.
Mtoto gani?
Wa kike.
Hongereni jamani. Hapo umekuwa sanji hapo.
Haya.
Eh. Ehe.
Kwa bosi, kama ulivyoona sehemu yenyewe ndio kama nyumba hii, unaona, kwa kila kitu tunacho. Kwa hiyo umeme tushavuta, maji, afu pia ipo site nzuri kabisa, unaona. Kwa hiyo mtaa wetu kama unavyoelewa majengo fresh kabisa, unaona.
Sawa, nyumba nimeshaiona. Kilichopo penye bei.
Sisi hatukuamua hata kutafuta dalali, kwa sababu tungeamua kutafuta dalali angekupiga cha juu, unaona. Kwa hata huyu ni mwenyekiti wetu, unaona. Na nyumba yetu tulivyopanga tuliamua kuuza shilingi milioni 18, unaona, kulingana tu na thamani ya nyumba na sehemu ambayo ipo site, kwa sababu ipo site nzuri sana. Kwa kila kitu ambacho utakachofikia wewe mwenyewe kukifanya kinaenda safi kabisa.
Sawa, maneno mliyosema yote yako sawa, isipokuwa punguzeni bei tu.
Unajua bosi, nunua hii nyumba milioni 18 ni pesa ndogo sana. Naona.
Sawa.
Tuachie basi. Tuachie, tutafute maisha mengine. Sawa.
Sawa sawa.
Maisha hii sehemu usijisikie vibaya. Nimeachoka tu.
Dada, kazi zote humu nimekuonyesha mazingira yote ya humu. Unajua mimi hapa sina mke, huwa naishi mwenyewe, sitaki wala mwanamke anibabaisha. Sasa sikia dada, mazingira ya humu nimeshakuonyesha kila kitu, nafikiri umeyaona. Sasa nataka nikakuonyeshe kazi yangu, nifanyie kazi vizuri tu, ajira utapata vizuri tu, unasikia? Haya, kwa hiyo tunaondoka nikakuonyeshe huko, sawa?
Ah, baba ni asante. Na nina shauku ya kuanza hiyo kazi muda huu.
Sawa sawa. Mimi nashukuru sana.
Ah, baba. Ah.
Yaani hapa nitafurahi sana. Sasa nikuonyeshe kazi yenyewe ya kufanya wewe. Unasikia? Haya. Nikuonyeshe kazi. Unaliona hili banda? Kuna mbwa wangu anaitwa Jeki.
Sasa mnunuzi, njoo weke saini hapa. Shika weke saini hapa. Muuzaji njoo saini hapa.
Sasa nisaidije? Pesa sijaiona mkononi. Vipi?
Asitamkabidhi hati ya nyumba hadi atakapo watumia kwenye pesa kwenye akaunti yenu, ndo nitampa hati ya nyumba. Sijui mnanielewa? Kwa njoo ni msaini, akiwapa pesa zenu nitamkabidhi hati ya nyumba. Sijui kama mmenielewa.
Kwa vile mwenyekiti huko, sisi tutasaini.
Saini hapa hivi. Na wewe saini hapa. Saini hapa. Saini hapa.
Naomba mnisikilize.
Ndio boss.
Najua hamnifahamu. Mimi naitwa Mr. Waya.
Sawa.
Nimewafuatilia sana muda mrefu. Mkiwa pale hotelini. Waliwafanyia fujo na mkajaribu kuwaadhibu kidogo.
Sawa.
Niwapendeni sana katika mambo yenu. Kabla sijaendelea na mambo yoyote, nauliza swali. Je, mnapenda kutajirika?
Ndio.
Nauliza tena, mnapenda kutajirika?
Ndio boss.
Kazi yoyote nitakayowapa naweza kuifanya?
Usiwe na shaka bosi, mambo yote tunayafanya. Usiwe na wasiwasi, tuko tayari.
Kazi yenyewe, nimenunua nyumba.
Sawa.
Na nimetoa kiasi ya fedha nyingi sana.
Sawa.
Na pesa hiyo nataka inirudie.
Sawa.
Niwadhulumu hicho kiwanja.
Ni jambo dogo sana boss. Ni sawa na kumpiga teke chura, ni kumuongezea hatua. Lete kazi.
Kabla hawajaipeleka benki au kuitumia hiyo pesa, iwe imeshanipata.
Sawa sawa.
Jambo lenyewe lilikuwa hilo.
Wapi? Zawadi. Huyu mtoto naye hatuliagi. Ukitoka naye anaondoka. Jamani. Mzaa mtoto wa hivi. Mzazi akitoka na yeye linaenda kutembea tu. Hata alijafika. Ha! Shida kweli. Huyu naye sijui ni mgonjwa, sijui ni njaa inamsumbua Mungu wangu. Inuka basi uje ukae kwenye kakiti. Tutakuwa tunakaribisha na matatizo. Hali hii. Wewe sio mgonjwa kweli? Au ni maisha tu? Pole, kawaida tu ukiwa mwanamke ni kujikaza. Kaza mama. Zawadi! Zawadi! Ah, jamani huyu mtoto si kaenda wapi? Zawadi! Wewe mtoto, mbona mtembezi hivyo? Huko umeenda wapi? Umeipika? Wote kwa mtembezi wewe, mimi nitakutoa masikio wewe. Ingia ndani uandae chakula, kuna mgonjwa hapa kwanza. Umeokota okota huko mtu mwenzio nimekuta amedondoka chini huko. Niambie mama, niambie kama nikufisha nyumbani utaniambia. Niambie hapa ndio nyumbani. Si unatumiaga viazi. Wewe weka maji.
Mama anakuwa majiani bado akiwa anapika.
Fanya haraka, wewe naye mtembezi kweli. Sasa hizi umeshaivisha.
Haya, naenda upika.
Fanya haraka. Mama unachukua kwa kiazi. Au na mikono inauma au umepigwa? Hujapigwa? Ah, aliyokupata ni makubwa eh. Na dada au kwa kiazi, najua una njaa.
Hata mama wangu na njaa siku nyingi.
Eh, wewe unapika pika wewe utakula tu.
Oh, mama wangu ngoja nini?
Na uliniambia kwamba utaniambia ukifika nyumbani. Sijui tatizo ni nini sana kusumbua.
Jamani unanikumbusha jamani.
Nakukumbusha.
Machozi mwanzo yani. Mpaka nimemisi mwanangu kipenzi.
Una mtoto?
Na mtoto.
Umetokea wapi kwanza? Unajua nikukuta pale unagawagawa sijaelewa. Nakwambia mama vipi mama naomba unisaidie. Sijaelewa tatizo ni nini?
Mamangu kuna kitu kilichonisibu jamani. Nilienda sehemu moja nikapiga hodi kwenye geti. Nikaomba kazi. Kilichonipata mamangu.
Unaona hili banda? Hili banda kuna mbwa wangu anaitwa Jeki. Nampenda kuliko mali zangu zote, nyumba zote. Yaani huyu mbwa ukimchezea bora uniue mimi kuliko kucheza na mbwa huyu. Kwa hiyo mfanyie huduma zote anazotaka yeye mbwa wangu, sawa?
Baba, mimi nimekuelewa, lakini kuna swali moja tu nataka unieleweshe vizuri pale. Sababu umesema huduma zote. Hivi unapoongea huduma zote unamaanisha nini babangu?
We mama, nadhani wewe ni mtu mzima. Unapoongea umpe huduma zote, nafikiri umeshanielewa. Huduma zote za kibinadamu. Naelewa?
Yaani mbona baba, yaani mbona sikuelewi? Unamaanisha nini haswa pale?
Unasikia? Nimeongea hivi, mkae kama mke na mume.